Samahani dada, nimeambiwa kuna mgeni anataka nyumba ya kupanga. Ni wewe?
Ndiyo, ni mimi, ila hadi sasa bado sijapata nyumba ya kupanga.
Usijali dada yangu, mkombozi wako nimefika.
Wewe ndiyo Alex?
Ndiyo, mimi ndiyo Alex. Nina nyumba yangu ya urithi niliyoachiwa na marehemu bibi yangu. Ukinipa milioni 5 tu na kuachia ukae kwa muda wa miaka 10.
Hebu acha utani we kaka.
Mimi nipo serious. Na hii ofa kila mtu tayari nimeshamtangazia. Kwa hiyo wahi kabla wenzio hawajaja kulipia.
Twende tukasaini mkataba nikupe hiyo hela maana nimechoka kukaa gesti.
Kama unataka mkataba, utalipia milioni 20 kwa miaka 10 badala ya milioni 5.
Kama ni hivyo achana na huo mkataba, mimi ninakuamini.
Haya, twende.
Karibu.
Asante. Alex yuko wapi?
Alex alihama hapa mwezi mmoja uliopita, kwani wewe ni nani?
Mimi ndio mmiliki wa hii nyumba. Nilikuwa naishi ughaibuni, ila maisha ya kule yamenishinda. Sasa nimeamua kuja kuishi huku Tanzania.
Mbona Alex aliniambia hii nyumba ni yake ya urithi, aliachiwa na marehemu bibi yake?
Hapana, Alex nilimwacha kae hapa kama mlinzi wa nyumba yangu na wala sio mjukuu wangu. Kwani wewe ni nani?
Mimi ni mpangaji hapa, Alex amenipangishia kwa muda wa miaka 10.
Mwambie akutafutie nyumba nyingine, kwa sababu mimi sikumwambia apangishe mtu.
Samahani kidogo, hebu ngoja nimpigie.
Halo.
We Alex, kuna bibi kaja hapa anadai yeye ndio mwenye nyumba, hebu njoo uongee naye.
Hata mimi pia kanishtukiza kurudi leo. We mwachie tu hiyo nyumba uende ukatafute nyumba nyingine.
Wewe ndio unatakiwa ukanitafutie nyumba nyingine kwa sababu nilishakupa hela ya kodi.
Sasa nitapata wapi nyumba nyingine wakati hela nimeshatumia?
Alex, sitaki kusikia porojo zako, naomba unitafutie nyumba nyingine, la sivyo tutaonana wabaya.
Usinitishe we dada. Mi ni mtu hatari kuliko unavyofikiria na ninapenda vita kuliko kula.
Unamaanisha nini Alex?
Namaanisha siku ukiiona sura yangu, ujue huo ndio mwisho wako.
Pole sana binti, nenda tu katafute nyumba nyingine.
Jirani, naomba unielekeze mahali ulipo ule mgahawa unapofanyia kazi. Leo nataka nije niwaungishe.
Upo huku kona.
Poa, nakuja hapo sasa hivi.
Karibu.
Jirani, chakula chenu ni kitamu sana. Ni nani aliyepika hiki chakula?
Bosi wetu ndo kapika.
Huyo bosi wenu yuko vizuri sana. Kwa hiyo nadaiwa shingapi?
Bosi tayari kashakulipia, kasema nikuambie ukapumzike kwa amani.
Hebu acha utani Malaika. Huyo bosi wenu ni wa kike au wa kiume?
Ni wa kike.
Kama ni wa kike sawa. Anaonekana ana roho nzuri sana. Hebu muite nimshukuru.
Yule pale.
Rest in peace Alex.